Ni Septemba 11, Septemba ambayo ni siku moja pekee imepita tangu kuchezwa kwa mechi za kimataifa, kuchezwa kwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba amecheza mchezo wake dhidi ya Nyasa Big Bullets, lakini Yanga amecheza mchezo wake dhidi ya Zalan FC. Hii ni Laxy TV mwana michezo, tunazungumza michezo zaidi na jina langu naitwa Hussein Bori, nyuma ya kamera ni Abed Hiza. Nimekuja huku kwa Lung'wawa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa vilabu vyote hivi viwili. Kulia kwangu ni jezi ya wananchi Yanga, lakini kushoto kwangu ni jezi ya Simba Sports Club kama unavyopata kuona. Habari yako TK?
Poa, mambo ni aje?
Mambo ni poa. Mimi nimefurahi sana kwanza kukuona.
Mimi nimefurahi zaidi kuliko.
Furaha imejaa tele. Naona ukaamua umweke na mtani wako.
Yeah. Mambo bila mtani hawezi kwenda.
Mambo bila mtani hawezi kwenda.
Yes.
Mambo vipi?
Ah, fresh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Karim bwana.
Kalimu.
Yeah.
Haya, shukrani. Mimi natumai utazungumza mengi hii leo.
Ah, safi.
Sawa. TK, jana bwana mmecheza mchezo wenu dhidi ya Zalan FC. Kuna maneno yamekuwa yakitembea kwamba kwa nini wasingepigwa nyingi wale?
Kwanza kifootball mimi nasema iko sawa. Kwa sababu kama tungesema kwamba zipigwe nyingi zaidi, hiyo inakuwa sio football. Wao hawakuja kwa ajili ya kupigwa nyingi, walikuja kwa ajili ya mashindano. Na ndio maana unaona kwamba kipindi cha kwanza waliweza kutani, wakaweza kuzuia, wakacheza sana back pass zao nyuma ya mpira, kwa maana tayari walikuwa na malengo na mahesabu ya kujua nini wanafanya. Lakini mwisho wa siku kwa kiuwezo Yanga akafanya alichokifanya na wao wakapata walichokipata. Hiyo ndio football. Wangeingia kwa maana ya kwamba wameingia tu wanataka kupigwa 10, hiyo hatuwezi kuita football.
Hiyo ni nini?
Hiyo sasa tutakuwa tupo tu tunacheza ili tu, yani kisayansi football hiyo inakuwa haipo kwa sababu wao wamekuja kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo kusema wakae wapigwe 10, wao walikuwa wanafanya nini muda wote? Na maana nao wana kocha tayari, wana mfumo, wana formation ambayo wanajua wanaitumia ili kupata matokeo walioyapata mwisho wa siku.
Lakini performance ya yule ambaye umecheza naye jana, performance ya Zalan umeionaje uwanjani
Hawana performance nzuri, na kifupi mimi naweza nikasema kwamba kwa mpira ambao jana Yanga wamecheza, sijui kama ni mfumo wa mwalimu ambao wameingia nao au ni nini au waliidharau timu. Sikuona mpira ambao wamecheza Yanga kwa kiwango ambacho mimi nawajua Yanga. Kwa hiyo nadhani mwalimu pia alichukulia timu iko simple, na ndio maana ukaona kipindi cha kwanza hakuteteleka kwa namba ambazo alizoziweka, lakini aliulizwa maswali magumu ambayo alienda kuyafanyia kazi half time, na baada ya kurudi alirudi na majibu kwa kumuingiza Nkane, winga ambaye anaweza, ana spidi alafu pia anaweza kuteleza sehemu yoyote. Kwa hiyo nadhani hesabu ya mwalimu ililipa sana kwa kipindi cha pili na ikaanza kufungua, baada ya kufungua bao la kwanza ukaona kabisa Zalan wamefunguka na tayari tukaendelea kupata mabao. Lakini tayari wao kipindi cha kwanza walikuja kwa lengo la kujilinda na walifanikiwa. Na baada ya kufanikiwa nadhani kipindi cha pili walikuja kwa lengo la kumaliza game, lakini ikawa tofauti baada ya kukutana na Profesa Nabi.
baada ya kukutana na Profesa Nabi? Ngoja nigeukie kwa mtani wako. Mchezo wa mtani wako pale Taifa uliuona ama ulikuwa bize kutazama mechi yako?
Eh, nimeuona. Hamna, nimeona vizuri sana. La sababu niliona pa nyingi zilikuwa mbili, huku Yanga huku Simba wanaonyesha pamoja.
Patrick ya Mayele sasa.
Ah, kwa kweli tunajua kwamba walipo washikaji kwamba mfumo nani walivyokuja, wamekuja kwa kiuchovu. Unajua kutoka kwao kule na basi mpaka Dar es Salaam si mchezo. Wewe mwenyewe ukitoka Dar hapo Morogoro na Dar es Salaam na basi miguu na lazima ikawa inauma. Kwa hiyo washikaji wale ni uchovu ambao uliofanya vile. Kwa kweli jana hawakuonyesha mpira vile Yanga ambao tunawajua sisi.
Lakini ni wazuri. Zalan ni wazuri.
Wazuri wale. Kwa hiyo bwana wazuri. Wewe utaona mechi ambayo ya kurudiana utawaona. Utaona kwa wazuri. Hata kipa wao yule ni mzuri.
Na zile goli 4 za Yanga zimepigwa, yani wale Yanga wamepambana kweli mpaka wamepata zile goli.
Kupambana kama ingekuwa Simba wale jamaa walikuwa wanakula saba, wa Simba wao hayanaga huruma. Sababu Simba naye ina matokeo kama hayo huwaga anapataga huko akienda kwao, kama Sevita alipigwa 5, Al Ahly ya Misri alipigwa 5. Kwa hiyo hata huyo angepigwa nyingi sana. Kwa hiyo sisi huwaga tukiweka mtu kama vile tunapiga nyingi kwa sababu unajua kwamba sisi ni wa kimataifa zaidi, na mechi nyingine inakuja watu ogope kwamba shikaji wao kwa vizuri. Lakini jana Yanga saba labda tu kwa mara ya kwanza wao kwa kuonyesha vile kushinda hiyo game nyumbani kwa goli zile nyingi. Kisi zile kama kawaida zile kushinda. Zingezidi zaidi ya hiyo hapo.
Du.
Zingezidi. Unaona Kaizer Chiefs katupia kule 4, hayuku kachezea 3.
Yani sisi tunapiga mtu pale kwa Mkapa atoki mtu, lakini tunapiga mtu atoki mtu.
Tunapiga mtu.
Utaona wazi wakija just bullet tena pale. Tunawapiga.
Sawa. TK bwana, mna mechi ya marejeano dhidi ya Zalan FC. Hii sasa mmeshamalizana. Chuma 4, Mayele amepiga hat-trick yake nzuri kabisa. Na watu wamekuwa wakimwombea Mayele katika mchezo unaofuata aweze kufunga angalau hata goli 3, maana kwa takwimu zinavyoonyesha wafungaji bora katika michuano ya klabu bingwa wengi huwa wanakuwa na magoli 7, 8, 6. Kwako hii yako, kwako wewe kwa upande wako imekaaje?
Kwa mechi ya marudiano hata Mayele akifunga goli 5 bado kwake zinakuwa zina faida, japokuwa zitaingia kwenye rekodi kwamba amefunga goli 5 mpaka 8. Ila hizi goli tukumbuke kwamba haziingii kwenye magoli ya CAF. CAF wanaanza kuhesabu magoli kuanzia hatua ya makundi. Kwake ni faida kwa sababu anaendelea kutengeneza jina la kuwa mshambuliaji mzuri. Nirudi kwenye pointi aliyosema mtani kwamba wao wangefunga 7 mpaka 10. Sibishi na naunga mkono. Kuna tatizo ambalo lipo Yanga, sio kwenye kimataifa tu, lipo hata kwenye ligi, na hii nishawahi kuzungumza sana. Wanaojua TK Master watakuwa wanaelewa hichi kitu wanakiongea sana. Yanga tuna kitu kimoja kulizika sana, ambayo kimataifa sisi haitatupa faida sana kwa njia ya mtoano kwa kipindi cha sasa hivi. Lakini nadhani jana wameangalia wakafikiria hilo na wakaanza kuona kwamba nini wanatakiwa kufanya. Kifupi mechi sisi tumeshavuka, sidhani kama wana uwezo wa kurudisha goli zaidi ya 4. Mimi nadhani tuangalie zaidi raundi ya pili. Tunakutana na nani, nini tunatakiwa kufanya.
Mgoli wa Fili umeuona?
Kama Mayele.
Mayele lipi hilo?
Kama Mayele na biashara.
Sasa ile tunasema kimataifa.
Kimataifa bado Mayele hajafunga hilo goli. Hajafunga hilo goli, ila kifupi nampongeza Moses ni mshambuliaji mzuri ambaye mimi kwa mara ya kwanza nilianza kumsifia tukicheza naye taifa kwenye mechi za siku ya mwananchi. Kwa sina shaka naye.
Anajifariji tu huyu, ana mbwembe, anajifariji tu huyu. Sawa. Huyu anajifariji tu kwamba ataongea nini bwana. Kwa mpira wa Yanga ule, kwa kukutana na timu ambayo inajua kucheza mpira kama tulicheza sisi jana, anaoga Yanga. Hata anakaa vizuri tu. Isiwe nyumbani, usiwe ugenini, anakaa vizuri tu Yanga.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa mpira wake anacheza Yanga, si tumeona?
Mpira gani? Mpira umechezwa vizuri tu, ameingia Nkana, amebadilisha gemu, wamepata magoli 4.
Hapa Morogoro wewe mwenyeji. Sawa. Ule mpira alicheza jana Yanga, hata umchukue Molo Kidisi na yule jamaa. Jamaa watoke wale.
Yaani Molokitsi wakicheza na wale Zalan wanaweza wakawafunga.
Wale jamaa watoke kama Molo Kidisi. Hawatoki.
Umemsikia mtani wako?
Sasa hapo tunaongelea out of football. Unajua tunapohitaji kuongelea mpira, tuongelee mpira kiuhalisia, sio ushabiki. Wale jamani wazuri. Na kama jamani wazuri, ngoja, jamani wazuri. Mimi nasema jamani wazuri kwa sababu wameweza kumaintain. Mtu kama timu ina uwezo wa kumaintain na kujua wanafanya kitu gani, kwa sema ni jamaa wabaya. Mimi kifupi mimi nasema jamaa wako vizuri na wamecheza kutokana na uwezo wao. Nadhani kama wasingekuwa wazuri basi wasingekuwa mabingwa wa ligi ya nchini kwao.
Wewe unasema wale jamaa sio wazuri kwa nini? Wale Zalan.
Yani kwanza kwa performance yao tupu, yani wanayoingia nao kwa uwanjani na mpira ambao wanaocheza. Sawa. Ni kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba hivi kila yani tuseme wapinzani wetu kwa nani, watani wetu kwa jana walikuwa wanacheza na kipa peke yake. Maana kwa kila walikuwa wanacheza na kipa.
Yaani wale wachezaji wote 10 ambao wanacheza ndani ukitoa Msheli.
Bila shaka walikuwa wanacheza na kipa peke yake. Kwa sababu inategemea na kwamba unavocheza na mpinzani wako, inatakiwa mpinzani wako kidogo aonyeshe kitu kwamba useme kidogo unacheza na mtu uwanjani na una mchezaji mwenzio. Lakini kwa mchezaji alikuwa amecheza jana kisasa walikuwa wanacheza goli. Na maana kama ni Yanga wangekuwa makini, wangeongeza umakini tangu kipindi cha kwanza, wangeshinda hata goli 8. Na walikuwa wanastahili kula goli 8.
Tumalize TK, umeona ubora wa mwalimu wa watani wenu Guardiola Mnene Juma Mgunda?
Yani Juma Mgunda simdai. Na naweza kusema simdai toka akiwa Coast. Nadhani utakuwa na kumbukumbu nzuri sana ya kilichotokea Coast kwenye FA.
Na sio hivyo tu, Juma Mgunda Juma Mgunda ni miongoni mwa makocha ambao mimi wazawa huwa nawakubali huyo. Juma Mgunda, Baba Isaya na Mkwasa. Ni makocha wazuri, wanajua na ni makocha ambao wanafundisha soka ambalo linaendana kisasa zaidi. Kwa Juma Mgunda, jirani zangu wa Kupuyanga, sema tu shida ni kwamba walimkodisha. Kwa hiyo wanatakiwa sasa wammiliki ili waweze kufanya kazi pamoja. Ila
Walimkodisha?
kwa mujibu wa barua yao wamesema kwamba wamemwazima. Kwa hiyo
Kwani makocha nao wanakodishwa?
hii ndo nimeliona toka nizaliwe na miaka 39, ila ndo nimeliona mwaka huu. Isipokuwa tu nilikuwa na washauri watani zangu, Juma Mgunda anawafaa sana, lakini pia wasijenge dhamira ya kumdharau Matola, kwa sababu Matola naye pia ni mzuri, na ukitaka kumjua Matola mzuri, mzungu aondoke, ndio utajua kwamba shughuli ya Matola iko wapi.
Mzungu yupi Jeja?
Yoyote tu.
Haya bwana, wewe ni shabiki wa timu gani na unaitwa nani?
Simba Sport Club.
Simba Sports Club.
Ndio.
Umeona mgoli wa Fidi, wala Boko, lakini pia amefanya vyema katika mchezo wa marejiano utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Unategemea kwenda kuimaliza hii game na kwenda katika raundi inayofuata?
Ni kawaida yetu, ukiangalia msimu uliopita tena ni kawaida sisi Simba kufika maeneo ambayo tunahitajika kufika Simba. Wewe mwenyewe unaona hatujawahi kufeli kimataifa. Umeona? Kwa hiyo sisi mwendelezo na goli bora lazima tuchukue. Kama alivyochukua Sako, pia Fili lazima alichukue.
Yaani ile goli la Fili litakuwa goli bora?
Hakuna mlale alifikia, hakuna.
Namkumbusha mtani hayo hayahesabiwi, asubiri kwenye hatua ya makundi.
Ni sawa, ni kama hata hesabiwi, ila ni tunasema hivi ofu the mechi, goli ambalo ni bora kwenye mechi lazima liwepo kaka. Mchezo ni football, lazima iwepo hiyo, ni lazima.
Bwana hawa wakawiaji kwenda kulidai kafu goli lao.
Kwa nini halijaingizwa kwenye goli bora?
Kwa nini alijaingia kwenye goli bora? Wakati kafunga goli bora, mtani wala ilapo aliingii mpaka
Hata ukiangalia historia ndo mwaka huu umeingia na bado unavocheza na wale ambao ni tofauti unavocheza wewe na wale.
Mimi nimekukumbusha tu.
Ukiangalia hata usajili. Ukiangalia hata usajili.
Mimi nimejaribu kukumbusha mtani, usije ukasema kwamba
Ndio sawa.
Sasa mimi nataka tumalize.
Ndio.
Yanga atafika hatua ya makundi kweli?
Sidhani ndo kama amekutana na hawa Masai wameshindwa kuwafunga goli nyingi, unafikiri watafika huko? Kaka, kuna Hilali wapo. Hawatoboi. Kwa mpira alionyesha jana kwa timu ile ya Masai wa Sokoine hawezi akatoboa kaka. Ndio msimu tu wa kwanza. Msimu tu wa kwanza tu, mechi ya kwanza ndio ameonyesha vile. Unafikiri kinachotokea mbele ni nini? Ni aibu kaka.
Ni aibu. Eti ni ya kweli au TK?
huyo anaongelea ushabiki. Mimi mara nyingi TK Master kama TK Master unavyonijua, siongeagi ushabiki. Always huwa anaongea football. Kwa hiyo football lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo yeye mwache aongelee ushabiki. Mimi naiacha football ifanye kazi yake kwenye pitch.
Wao watafika hatua ya makundi.
Wao, mimi bado naongelea ni kwamba football, kwamba lolote linaweza likatokea, pengine wakafika au pengine wasifike. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo yote kwa yote tuombeane dua, kwa sababu wote ni Watanzania. Basi tucheze game tuweze kufikia malengo.
Mimi nikushukuru sana TK.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Laxy TV, sauti ya kitaa kutokea huku mkoani Morogoro ilipo milima ya Uluguru. Mimi sina la ziada, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube tunatumia Laxy TV. Endelea kufuatilia vile ambavyo sisi tunakuletea. Shukrani, langu jina ni Hussein Bori, nyuma ya kamera ni Abedi Hiza. Bye bye, tukutane wakati mwingine tena.